Simanzi ya tanda, miili ya wafanyakazi watano wa Azam Media ikiagwa. Maziko ya mfanyakazi mmoja yafanyika Dar es Salaam alasiri ya leo.
Hapa nchini sekta hii inatupatia asilimia 25 ya fedha za kigeni na hivyo kushika nafasi ya kwanza.
Rais Magufuli azindua hifadhi ya Burigi mkoani Geita. Miili ya wafanyakazi watano wa Azam Media waliofariki dunia jana kwenye ajali iliyohusisha basi aina ya Costa lililobeba wafanyakazi hao na lori la mizigo imeagwa leo kwenye makao makuu ya ofisi za Azam Media Limited Tabata, Dar es Salaam. Leo asubuhi miili hiyo ilichukuliwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako ilihifadhiwa baada ya kuwasili jana usiku, ambapo Jamali Hashim anatuarifu.
Nyuma yangu ni chumba cha kuhifadhia maiti, miili ya ndugu zetu, wafanyakazi wenzetu ikianza kuingizwa kwenye magari ya kusafirishia wagonjwa kwa ajili ya kuelekea katika eneo maalum la kuagia. Hivi sasa kama mnavyoona, mwili wa mmoja wa wafanyakazi mwenzetu ukiwa unapakizwa kwenye gari kwa ajili ya kuanza msafara utakaotokea hapa kuelekea Azam Media, makao makuu ya kampuni yetu ya matangazo. Hapa kushoto kwangu ninaye mkurugenzi wa usimamizi wa Azam Media. Tutazungumza naye kuhusiana na hatua hii ambayo imemalizika. Karibu sana.
Naam, tunashukuru sana. Kwanza ni chukua nafasi hii kuwashukuru sana Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, uongozi mzima pamoja na watendaji wote kuanzia idara ya mapokezi mpaka idara ya kuhifadhi miili. Kazi ambayo wameifanya ni kubwa sana sana sana. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atawalipa. Lakini pia tunashukuru sana viongozi wa TANAPA ambao wamekuwa nasi bega kwa bega kuanzia tumepatikana ajali hii, taarifa za mwanzo, kuweza kusafirisha miili pamoja na majeruhi ambao wako Arusha na mmoja yuko Iramba kwa ajili ya matibabu. Ni jambo kubwa sana la kipekee, limetugusa sana, na sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, tutasema asante sana na tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa. Hatua inayofuatia sasa ni kwenda kuaga wenzetu, na baada ya hapo ni taratibu za mazishi zitafuatia.
Hayo ndio maelezo ambayo yametoka kwa mkurugenzi wa uendeshaji Yahya Kimaro, ambapo hivi sasa msafara ndio unaanza kwa ajili ya kuelekea Azam Media kuaga mili ya wapenda wetu. Baada ya msafara huu uliotumia dakika chache kuwasili katika ofisi za Azam Media, nyuso zilizojaa huzuni, majonzi yakiwa yametawala hapa, kila mmoja akiwa anafanya maombi kwa imani yake kuombea miili hii ya wapendwa wetu. Wafanyakazi wakishirikiana na wahudumu maalum walianza kushusha mwili mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Florence Tibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye. Goodbye.
Na baadaye shughuli hii ilianza na ufunguzi wa dua maalum kutoka kwa viongozi wa dini. Mandhari katika eneo hili yamegubikwa na huzuni, kila mmoja akitafakari juu ya tukio hili lililotokea.
Goodbye. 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 See you again.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir warham limautana wa mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum وتجاوز عنهم. إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم إحسانا، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم، والحمد لله رب العالمين.
Asante, na sasa nimwalike Padri Stephen Michael Siwa.
Tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu kwako wewe zinaishi roho zote wafarikio dunia katika neema yako. Tunakushukuru sana kwa zawadi ya maisha ya wapendwa wetu hawa. Walifanyika baraka kwa muda mfupi katika mtazamo wetu wa kibinadamu, lakini kwako wewe umetosha. Asante kwa ajili ya namna ambavyo Mungu imekupendeza kama taifa, katika familia na kwa wote walioguswa na kuondokewa na wapendwa wao. Asante pia kwa kazi yako nzuri na kazi walioifanya katika kulitumikia taifa hili kwa maeneo ya habari. Basi Mungu, tusaidie ili tuwe katika kupita, maana umeruhusu hili, umetuamini kwamba tunaliweza na litavuka salama. Asante kwa ajili ya ndugu zetu majeruhi, tunaweka kwako kwa neema yako Mungu, wewe uliye mponyaji wa kweli, katika familia zote na kila walichokipanga kikapate baraka ya mkono wako. Asante kwa yote na kwa neema yako Mungu tunakushukuru kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mbali wakiwemo viongozi wa serikali na vyama vya siasa wamejitokeza katika shughuli ya kuaga miili na baadhi yao walitoa salamu za rambirambi.
Vifo hivi ni pigo kubwa kwa tasnia ya habari na inauma zaidi kwamba waliokatishwa maisha ni vijana. Vijana hawa wameonyesha mwelekeo mzuri katika utendaji katika tasnia, na baraza linathibitisha hili kwa kuwa mmoja wao hivi karibuni aliibuka mshindi katika tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania ambayo ilifikia kilele Januari 29 hapa jijini Dar es Salaam. Baraza limekuwa na ushirikiano mzuri na Azam Media na tunapenda ushirikiano na mahusiano haya yazidi kuendelea. Kutokana na msiba huu mkubwa, tunaomba Mwenyezi Mungu awape nguvu ndugu zetu wa Azam Media pamoja na familia na marafiki na jamaa. Azam Media kwa kupoteza wachapakazi hodari. Hii ni changamoto isiyoepukika. Ni changamoto inayotokana na matakwa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Baraza linaomba majeruhi kupona haraka na kwa waliopoteza maisha, baraza linawaombea Mola awaweke mahala pema peponi.
Ni kwamba hatuna wataalamu wa kutosha. Wengine hawaelewi kazi ya utangazaji, wanadhani ni kuongea tu. Kuna mambo mengi ndani yake, na mpaka tunafikia kiwango cha tunafikia hatua ya kuleta wafanyakazi kutoka nje. Kwa hiyo hili kwa kweli ni pigo kubwa, lakini tunachoweza kusema kwa niaba ya waandishi ni kwamba waandishi waliobaki hawa vijana, hebu tafadhali muwaenzi vijana hawa kwa kuiga mfano wao kusudi tasnia iweze kusonga mbele.
Mzee Bakhresa, uongozi wa Azam, wafanyakazi wa Azam, wafiwa, poleni sana kwa msiba huu. Msiba huu umetupiga kwenye tasnia ya habari kwa sababu mwaka huu umekuwa ni mwaka mgumu sana. Lakini mimi naamini kwamba ninyi ambao mnabakia wafanyakazi wa Azam, ili kuwaenzi hawa wenzetu, muhakikishe kwamba hakutakuwa na pengo la aina yoyote. Muhakikishe kwamba yale waliokuwa kuyafanya mnaendeleza na kuyakuza zaidi.
Hawa vijana sisi na TBC na Azam tumeshirikiana mara kadhaa. Kwa mfano katika kurusha matangazo mubashara.
Kwa hiyo pamoja na kwamba vijana waliolala ni vijana wa Azam, kuna nyakati pia wamefanya kazi ambazo zilinufaisha TBC katika kurusha matangazo mbashara. Kwa hiyo mengi yameshasemwa na tuwaombee tu faraja waliofiwa. Na mwisho ningependa kutoa tu rambirambi ya TBC kidogo ambayo itakuwa ni kwa ajili ya familia ya wafiwa. Asante.
Kama ambavyo tulizaliwa, hakuna ambaye alichagua azaliwe na nani na azaliwe siku gani. Pia hata katika kuondoka kwetu, hakuna ambaye ana uchaguzi wa kwamba aondoke siku gani na kwa njia gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kama wadau wa tasnia ya habari tumelipokea hili pia kwa masikitiko sana, kwa sababu tunafahamu mchango ya vijana hawa, tumefanya nao kazi tena si muda mrefu, wiki hii hii iliyopita. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu Azam Media Group na familia za wapendwa wetu, tujipe moyo, lakini pia tusikate tamaa, tusongeni mbele.
Kwetu TFF sisi ni sehemu ya msiba huu, kwa sababu wote tunajua ujio wa Azam TV ambavyo umeleta maendeleo makubwa ya mpira wetu wa miguu Tanzania, na wanaofanya kazi hii kila siku ni ndugu zetu ambao wako mbele yetu leo, ambao wametutangulia mbele za haki. Wamekuwa wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mpira wa miguu wa nchi unasonga kwa kuonyesha mechi zenye kiwango cha wenzetu ambao wamekuwa wanaangalia mechi. Kwa hiyo tulipopata taarifa msiba huu ilikuwa ni pigo kubwa kwa sisi TFF, lakini na tasnia ya mpira wa miguu kwa nchi hii. Kwa niaba ya TFF tunawaomba wafiwa, Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho wanacho. Tunaamini tutavuka salama na wenzetu ambao wametangulia mbele za haki waende wakapokelewe huko ambako wametangulia.
Hawa walikuwa vijana wadogo sana, wamesoma, wameelimika, wameanza kulitumikia taifa na walikuwa watu wa kujituma. Kwa upekee kwenye chama chetu, mara zote tukiwa na matukio tunafahamu mtu fulani akija kazi yetu itakuwa vizuri sana, na sisi wote tumefanya kazi na hawa vijana, na hata wakati wanapata msiba walikuwa wako kazini. Nafahamu wote tutakuwa tumepata mshtuko na wakati mwingine kujaribu kukata tamaa. Ni wasihi na ninawaombea kwa Mungu aendelee kuwaimarisha wale watendaji waliobaki hapa Azam Media, lakini ndugu na jamaa, msiogope, msifadhaike. Hawa walikuwa kazini wakati msiba huu mkubwa unawapata, wamekufa kishujaa.
Maisha yao yamekwenda mapema, lakini hoja sio waliishi duniani miaka mingapi, ni kwa muda mfupi walioishi duniani waliweza kufanya mambo gani mema ambayo dunia nzima leo inawashuhudia. Tunaziombea roho zao mahali pema peponi, na familia yote, stafu na management ya Azam, tasnia nzima ya habari, subira kukabiliana na msiba mkubwa na mshtuko huu ambao sote tumeupata. Poleni sana ndugu zangu, na tunawatakia sana heri wale wote ambao watasafiri kwenda maeneo mbalimbali, wafike salama na wakamalize msiba huu salama.
Ningependa kukuuliza tu muombolezaji mwenzangu ambao uko hapa na ulioko nyumbani, unafikiri wewe Mungu amekuacha kwa ajili ya jambo gani? Unafikiri umebaki hapa duniani kwa sababu ipi? Umebaki ili uwe mfitini na kuleta faraka kwenye jamii unaoishi? Umebaki ili uendelee kuwa fisadi, mwizi na muongo, mla rushwa?
Au umebaki ili kuwanyanyua wasiokuwa na sauti na wakasikia na hatimaye Mungu akaonekana kupitia wewe? Hii ni swali ambayo naomba tutakapowalaza ndugu zetu tubaki nalo. Inawezekana ukawa unafanya sana mazoezi kujiepusha na kifo, lakini hujui ratiba ya Mwenyezi Mungu.
Tumeshaanza uchunguzi juu ya ajali hii na uchunguzi huo unaendelea vizuri. Tayari tumeshamkamata dereva wa lori ambalo liliweza kugongana na basi hili lililopoteza maisha ya ndugu zetu hawa, tukishirikisha pamoja na taarifa za mashuhuda ambao wameshuhudia ajali ile. Tunatarajia tutapata matokeo mazuri juu ya chanzo cha ajali hii, ili pamoja na mambo mengine iweze kutusaidia kuweza kuepusha ajali nyingine kama hizi zisiweze kujitokeza. Nimalizie kwa kuendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa ujumla ambao tunatumia barabara kuendelea kuwa waangalifu na kuendelea kutii sheria za usalama barabarani ili kuendelea kuokoa maisha ya raia wetu ambao tunaendelea kuwategemea.
Azam Media mchango wake katika tasnia ya habari nchini ni mkubwa sana, na hawa vijana walioko mbele yetu wamechangia sana katika mafanikio haya. Nimalizie tu kwa kusema Watanzania nawaomba sana, hebu tuendeleze utamaduni wetu wa utu bila hata kutumia sheria. Ndugu zetu wanapopata ajali, pamoja na kwamba kila mtu sasa ana uwezo wa kununua simu, na waombeni sana, acheni kabisa hii tabia ya kuchukua picha na kurusha kwenye mitandao. Sheria ya makosa ya jinai, ya makosa ya mitandao inazuia chini ya kifungu cha 23. Tutakufunga bure, na kuanzia sasa hatutaongea tena, kwa sababu huu ni utamaduni mpya kabisa katika nchi hii. Mtu unakosa ubinadamu, unakuwa mnyama. Ufikiri kwamba hao unaowapiga picha wana ndugu, wana marafiki, wana watoto. Wewe tu kwa sababu ya ushamba wako kakidude umekishika mkononi, unadhani kwamba inakuletea faraja sana. Hili ni onyo la mwisho, na nadhani hatutasema tena baada ya hapo.
Wakati panapotokea hali hii ya mshtuko ambao binadamu unakuwa hukuutarajia, siku zote faraja yako inatokea kwa wenzako wa karibu, majirani zako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, kwamba watakuwepo na wewe ili angalau kukufariji, angalau kukupa lugha ambayo itakuwezesha uweze kufarijika. Kwetu sisi wa Azam Media na Said Salim Bakhresa Group kwa ujumla, kwa kweli mmetufariji sana. Tunajua tumewapoteza wenzetu hawa vijana waliokuwa na moyo wa kupigana, vijana ambao walikuwa tayari kufanya lolote kwa sababu ya taifa lao. Lakini tungependa kuwaahidi wananchi kwa ujumla, kwa sababu ya moyo mliotuonesha, tuna uhakika kwamba tutazidi kufanya mema kwa ajili ya taifa letu, na uhakika kwamba Azam Media hatutarudi nyuma, tutakwenda mbele sana na tutapiga hatua kuwa miongoni mwa vyombo vya habari vyenye uadilifu na vya kisasa sana nchini Tanzania, na vile vile tukutarajia kuliweka jina la Tanzania katika ramani ya habari ya vyombo vizuri na bora sana nchini hapa na vile vile pote barani Afrika na penginepo duniani ikiwa hapana budi. Nimalizie kwa kusema asanteni sana kwa kweli. Kuja kwenu kumetufariji sana. Si kawaida ya kuweza kutoa machozi unapokuwa unaona umma wa watu uliokufa, lakini mimi nilipoona mara ya kwanza nimeweza kulengwa lengwa na machozi. Lakini lote hiyo ni dalili ya wazi ya mapenzi kwa wenzetu hawa ambao wamelala hivi sasa. Kwa familia za wafiwa, tungependa kuwaambia wazi kwamba sisi hawa watano walikuwa wenzetu kwa karibu sana. Walikuwa vijana hodari, wachapakazi. Tungeomba mwaenzi na mkubali, na sisi tuwashukuru sana kwa kuwaruhusu kuja kufanya kazi kwetu. Tunajua itakuwa ni vigumu kujaza nafasi zao, lakini kwenu tungependa mfarijike kwamba wameweza kufanya kazi ambayo imeweza kusaidia sana taifa hili.
Tutakuwa nanyi kwa karibu sana wakati huu wa majonzi na hata baada ya wakati wa majonzi. Wakati wote pale ambapo mtakuwa na jambo lolote linalostahili kuja kuzungumza, kutaka ushauri au kutaka msaada wa aina yote, tunawakaribisha kuwa nasi, kwa sababu pamoja na kwamba hawa watano wameondoka, lakini daima watabakia kuwa katika mioyo yetu.
Ni Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media. Usiende mbali, hii ni Azam News. Tutarudi baada ya muda mfupi na tutaendelea na yale ambayo yamejitokeza katika shughuli za mazishi ya vijana wetu watano waliofariki dunia katika ajali ya gari jana. Azam News, mimi ni Charles Hillary. Tunaendelea na yale ambayo yalitokea hii leo katika shughuli za kuaga wafanyakazi wenzetu watano ambao walifariki dunia jana kwa ajali ya barabarani. Wafanyakazi waliokuwa karibu na marehemu nao wakapata wasaa wa kueleza jinsi walivyowafahamu.
Kwa kifupi naweza nikamwongelea Salim Mhando. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda nidhamu katika kazi. Kazi zetu hizi za habari sana sana kwenye sehemu ya uzalishaji, tumekuwa tunaonyesha mipira, tumekuwa tunafanya vipindi mbalimbali. Kazi maalum ya Salim ilikuwa ni kuchanganya picha, kuongoza tukio ambalo linaenda hewani, aidha ni studio au ni nje moja kwa moja. Sasa mara nyingi tumekuwa tunafanya hizi kazi, unaweza ukakuta tuko watu 15, watu 20. Salim alikuwa kiongozi.
Upo usemi unaosema grief is not a sign of weakness nor a lack of faith. It's the price of love. Huzuni tuliokuwa nayo leo kwa kuondokewa na wapendwa wetu ni kwa sababu ya mapenzi tuliokuwa nayo kwao. Imeandikwa kwamba kuna sherehe tatu: kuzaliwa, maisha ya ndoa endapo utafika umri huo, na ya mwisho ni hii. Leo tunahuzunika na kusherehekea kile ambacho walifanya machampioni hawa watano. Florence Ndibalema nilikutana naye miaka 4 iliyopita, 2015. Wakati huo nikiwa si mwajiriwa wa Azam TV, bali miongoni mwa washiriki wa shindano la Kwetu House likiwa ni msimu wa pili. Shindano hili lilikuwa likihusisha vipaji na soka, na ndilo ambalo limenifanya mimi kuwa hapo hapa ndani. Ukimwangalia kwa kawaida unaweza kumchukulia kama ni mtu fulani kiburi, jeuri, kwa sababu ndivyo tunavyowatafsiri watu wengi wa pole ambao huwa wanafanya tu mambo yao alafu wanaendelea na vitu vingine. Lakini baada ya kupata nafasi ya kukaa naye kwa muda mfupi ndani ya miaka miwili jengo hili la Azam TV, niligundua kwamba nakaa na mtu wa namna gani.
Kwangu mimi Saidi Haji kwa muda mdogo nilikuwa nikimuita Saidi Haji, mpaka mwaka huu nikaanza kumuita anko. Lakini ni mtu ambaye alikuwa tukifanya naye kazi kwa kushirikiana sana. Ni mtu ambaye unamueleza bana, kuna shoti fulani hivi niliona wakati naangalia Sky Sports, unaweza ukashuti ukamleta mchezaji hivi nimuelezee mimi kama mtangazaji. Anambia ngoja niongee na Mhando kama atakubali hiyo shoti. Wanaongea na uzuri, Mhando anapenda vitu vizuri kama ambavyo James Ngazi kasema, basi zile picha zinakuja. Kwa hiyo tulikuwa na ushirikiano wa kiwango hicho. Hivyo ndivyo ambavyo anko wangu, na siku anaondoka anakwenda Chato siku ya Jumapili, mimi nilikuwa na kipindi cha sports huku kwenye radio UFM hapa. Kwa mimi nakwenda kwenye kipindi, wenyewe wanapakia vitu. Naambia anko vipi? Anambia bwana tuna kazi ya mzee. Sasa ndugu zetu mtusamee kidogo, rais huku sisi tuna lugha tunamuita wana kazi ya mzee. Tunaenda kwenye kazi ya mzee Chato kule kuna mbuga. Kaambia basi safari njema, kuna cha kuwasaidia? Akasema tumeshamaliza kupakia ndo tunaondoka.
Nilikutana na Silvanus Kasongo miaka 3 iliyopita. Aliletwa kwenye idara yangu kama injinia. Alikuwa ni kijana mzuri, nilimpokea. Alipenda kujifunza, alipenda kujua mambo mengi. Nilimwamini na ndio maana hata katika hili tatizo lililotokea nilimtuma kama kijana ninayemwamini. Lakini Mungu amempenda zaidi. Imetimia, imetimia. Asanteni sana.
Ningependa kumwelezea Charles kidogo. Charles alikuwa ni rafiki na ni mshauri. Alikuwa mchapakazi pia vile vile.
Nilifahamiana na Chazi mwaka 2000 tukiwa Hacknil Production. Tulifanya naye kazi, hakuwa yeye peke yake tu, walikuwa pamoja pia na Swai ambaye ni Good Reason. Kwa masikitiko makubwa na vitu vingi vya kumuelezea Charlie. Alikuwa ni kaka mshauri, alikuwa akituelekeza vitu vingi sana. Yeye ni camera operator, lakini mara nyingi alikuwa akishinda kwetu sisi ma editors, alikuwa akijifunza, na mimi pia alikuwa akinisumbua, nahitaji kujua kuedit, nahitaji kujua kuedit. Akipata muda alikuwa anakuja namfundisha. Katuachia pengo kubwa kama marafiki, ndugu, jamaa na wengine wote ambao tulikuwa tukimfahamu Chazi.
Ni Emmanuel Zinge huyo, mfanyakazi mwenzetu wa Azam Media. Baada ya miili hiyo kuagwa chini ya uratibu wa Azam Media, ikakabidhiwa kwa familia za marehemu kwa taratibu za maziko.
Mwili wa Said Haji, Silvanus Kasongo na hawa mwili yao itaondokea hapa, safari inaanza hapa kwa ajili ya kuwasafirisha kuwapeleka nyumbani. Mmoja anakwenda Hale, Said Haji, na Kasongo mwili wake unasafirishwa mpaka Iringa, wakati mwili wa Florence Ndibalema wenyewe utasafirishwa kwa ajili ya safari ya kupelekwa Bukoba kwa mazishi yake. Mwili wa Salim Mhando unapelekwa Manzese Sweet Corner, ndio shughuli ya mazishi na maziko yanafanyikia hapo, ni Manzese moja kwa moja, ambapo ni nyumbani kwa wazazi wake. Na mwili pia wa Charles Wandwi pia nao utazikwa hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, Rais Dr. John Magufuli akiwa Chato kwenye shughuli ya uzinduzi wa hifadhi ya Burigi ametoa salamu za rambirambi na kueleza kuguswa na vifo vya wafanyakazi hao ambao wameagwa leo kwa pamoja.
Tusimame tena tuwakumbuke wenzetu wanahabari wa Azam TV ambao kwa siku ya leo ilikuwa tushiriki nao katika shughuli hii, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa mapenzi yake Mola, jana wakiwa katika mkoa wa Singida wametangulia mbele ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu azitunze roho zao hawa ndugu zetu marehemu saba pamoja na majeruhi waweze kupona mapema. Roho za marehemu vijana wetu wanahabari wapendwa ziweze kupumzika kwa amani. Amina. Na majeruhi wakapone haraka. Asanteni sana ndugu zangu. Rambirambi zangu kwa wanahabari waliotangulia mbele ya haki nitazikabidhi kwa waziri, ataziwasilisha kwetu. Lakini nimeguswa, lakini hii pia ni katika kuonyesha ninyi waandishi wa habari na watu wa habari mna mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Tunawathamini sana, tunawapenda. Endeleeni kuchapa kazi na kuitangaza nchi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Rais Dr. John Magufuli. Naye Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akiwa mkoani Tabora ametoa salamu za rambirambi kutokana na vifo hivyo.
Nichukue nafasi hii kuungana na Watanzania wenzangu katika kipindi hiki ambacho tunaomboleza msiba mzito ambao umetupata. Hakika tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya ajali ambayo imechukua roho za Watanzania wenzetu wa saba, ambao kati yao kuna wafanyakazi wa kituo cha utangazaji cha Azam Pamoja na madereva na msaidizi wa dereva ambao walipoteza maisha jana asubuhi wakiwa katika shughuli za kikazi. Hakika ni pigo na tumepokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa sana. Ningeomba wote tusimame ili kwa heshima ya Watanzania wenzetu ambao tumewapoteza. Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Kwa hiyo natoa pole za dhati kwa uongozi wa Azam TV, natoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki ya Watanzania wenzetu ambao wamepata na mauti hayo wakiwa katika safari. Hakika ni huzuni kubwa sana, na tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu awapumzishe mahala pema peponi. Lakini tunaombea pia majeruhi, Mwenyezi Mungu awaponye ili ikimpendeza Mwenyezi Mungu basi waweze kurudi na kuendelea na shughuli zao.
Wadau mbalimbali wa Azam TV nao hawakuwa nyuma kutoa salamu zao za rambirambi kufuatia vifo vya wafanyakazi hao watano vilivyotokea jana Jumatatu asubuhi mkoani Singida.
Napenda kutoa salamu zangu za rambirambi kwa wanahabari wote Tanzania kwa msiba mkubwa ambao umetupata wa vijana wetu ambao walikuwa wanafanya kazi na Azam Media. Tumepoteza vijana, tumepoteza wanahabari, lakini zaidi ni vijana ambao nguvu kazi ya taifa iko inahitaji. Ukiangalia umri wao, wamezaliwa wengine mmoja 80, mwingine 85, lakini wengi ni 89. Lakini wale vijana na imani wameacha ndugu na wengine watakuwa wameacha wake. Lakini kama taifa pia ni pigo kubwa sana. Natambua ni kipindi kigumu sana kwa wanafamilia ambao ni ndugu wa karibu kabisa, lakini pia wanafamilia kwa maana watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi kwa pamoja, watu wa Azam Media, lakini hata media zingine kwa kweli. Hata mimi mwenyewe kuna sehemu nyingi ambazo tumekutana na wale vijana. Kwa hiyo ni pigo kwa Watanzania. Tutumie muda huu kuwaombea wapumzike kwa amani.
Zimetuhuzunisha sana, na nasimama hapa kusema kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu, tunapenda kutoa pole sana kwa kampuni ile ya utangazaji ya Azam kwa kuondokewa na watumishi wake. Taarifa nilizokuwa nazo mpaka jana, na tena zinasikitisha zaidi, kwa sababu walikuwa katika gari ile walikuwa watu 10, 8 walikuwa ni watumishi katika kampuni hii ya Azam, lakini wawili walikuwa ni dereva pamoja na kondakta wa Hiace, ambao madereva na kondakta walipoteza maisha pale pale. Tukabaki na vijana wanaotoka katika kampuni ya Azam walifariki 5 pale. Tukawa tumebakiwa na watumishi wapatao watatu ambao walijeruhika sana na waliumia sana. Na jana nilikwenda katika hospitali ile ya Igunga na tukaenda tukawasalimia wale majeruhi.
Kwa niaba ya wananchi wote nipende kutoa pole za dhati kwa familia ya wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha, wanahabari wote, Azam TV na Watanzania kwa ujumla. Tumepoteza vijana ambao bado taifa lilikuwa linawahitaji. Tunatambua mchango wao katika kuwafikishia Watanzania habari mbalimbali. Kwa kweli ni maumivu makubwa.
Nimesikitika sana kutokea kwa kifo hicho cha watu watano kwa mara moja. Kwanza nguvu kazi itakuwa pia nayo imepungua na familia nazo pia zitakuwa zinaumia. Yaani ni wasikate tu tamaa, kwa kuwa leo wao sisi kesho. Waislamu wanakuambia inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Mimi kinanisikitisha sana moyoni mwangu kwa kupotelewa na hawa wafanyakazi watano wa Azam. Kitendo hicho kimenisikitisha sana, japokuwa sina la kuweza kuzungumza zaidi ya hilo.
Kwa kweli msiba huu umetusikitisha sana, kuondokewa na hao mabwana wa media ambao ni wa Azam imetuuma sana. Mimi ninachowaomba tu ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huu wawe watulivu katika hiki kipindi kifupi cha huu msiba.
Bado unaendelea kuwa nasi Azam News. Mimi ni Charles, tarudi baada ya muda mfupi.
Tukiendelea na yale yaliyotokea leo katika shughuli za kuaga na hatimaye maziko kwa baadhi ya wale ambao walifariki dunia katika ajali hiyo, wenzetu wafanyakazi wa hapa Azam TV. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News. Tayari jioni ya leo mwili wa aliyekuwa mfanyakazi wa Azam Media Salim Mhando umezikwa katika makaburi ya Manzese Sweet Corner, ambapo miili mingine imesafirishwa kuelekea Tanga, Iringa na Kagera, huku mwili wa Charles Wandwi ukirejeshwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhifadhiwa hadi kesho. Jamali Hashim anatuarifu zaidi.
Nyumbani kwa marehemu Salim Mhando, ndugu jamaa na marafiki wakiwa wamejitokeza kutoa salamu za mwisho kabla ya kuelekea katika makaburi ya Manzese Sweet Corner.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye katika ile akasema, wadhkuru hadi maladhat, kaeni katika hii dunia, muishi mtakavyoishi, mjenge majumba mtakavyojenga, mzae watoto mtakavyowazaa wazuri, muoe watoto wake waliokuwa wazuri, wenye elimu, wenye mali na nini, lakini msisahau kumkumbuka huyu mwenye kuja kuzikata hizi starehe za dunia.
Shughuli hii ya kuaga mwili wa marehemu haikuchukua muda hapa nyumbani, na muda ulipowadia mwili wa marehemu ulibebwa na kuelekea makaburini kwa ajili ya mazishi.
Abadan abada dhul jalali wal ikram.
Shughuli za mazishi zitaendelea tena kesho, ambapo miili mingine inatarajia kuzikwa katika mikoa tofauti tofauti, ikiwemo mwili wa Charles Wandwi utakaozikwa katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Na sasa tuangalie basi katika mitandao ya kijamii yaliyoandikwa kuhusiana na msiba huu. Jennifer Sumi anatupeleka huko.
Na moja kwa moja tunaanza na maoni ambayo yamepitia katika ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na tukio kubwa lililotukuta jana la kupoteza wenzetu watano. Katika ukurasa wa Facebook tunaanza na maoni ya Amina Saidi, yeye anasema mbele yao nyuma yetu, tusisahau kumwomba Mungu atupe mwisho mwema. Lakini vile vile kuna Aza Isihaka, yeye anasema poleni sana, Mungu awapumzishe kwa amani, leo kwao kesho kwetu. Zuhura Mataka anasema ama kweli hakika sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Pumzikeni kwa amani wapendwa wetu, ili wetu tuliwapenda ila Mungu akawapenda zaidi. Na katika ukurasa wa BBC Twitter, wao wamekuja na nukuu ya waziri wa habari alikuwepo leo katika kushuhudia tukio la kuaga wapendwa wetu, lakini alitoa angalizo akasema, kama jamii tunapaswa kukimbilia kutoa msaada wakati wa ajali badala ya kupiga picha na video na kuzisambaza mitandaoni. Lakini wakaweka nukuu pale wakisema, tabia ya watu kupiga picha miili ya watu wanaopata ajali na kuzisambaza mitandaoni sio sawa. Hebu turudishe utu na ubinadamu. Sheria za makosa mitandaoni zipo, tutawafunga. Lakini vile vile tukapitia katika mtandao, tukapitia katika ukurasa wa shirika la Umeme Tanzania, nao hawakuwa nyuma katika kutuunga mkono na kutufariji. Katika ukurasa wao wamesema shirika la Umeme Tanzania TANESCO limepokea kwa masikitiko taarifa ya msiba ya wafanyakazi watano wa Azam Media Limited. TANESCO inatoa pole na kwa mwenyekiti wa makampuni za Saidi Salim Bakhresa na wanafamilia wafanyakazi wa Azam Limited na wanatasnia wote wa habari. Tukiangalia katika ukurasa wa Twitter wa msanii maarufu huyu wa filamu nchini Elizabeth Michael, yeye katika ukurasa wake amesema Mwenyezi Mungu Akawe faraji, mfariji wenu katika kipindi hiki kigumu. Na akaongeza pale kusema kwa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na kila aliyeguswa na msiba huu mzito. Raha ya milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uwaangazie. Ni kwa hayo tu kwa siku ya leo. Endelea kuangalia vipindi vyetu kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter na Instagram, lakini usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube. Utakutana na vipindi vingine mbalimbali. Kwako Charles.
Na tuangalie hali za wale wenzetu watatu ambao ni majeruhi. Mkoani Arusha, madaktari bingwa kutoka hospitali ya Lutheran Medical Center wanaoendelea kuwahudumia majeruhi wawili kati ya watatu walionusurika katika ajali wamebainisha afya zao zinaendelea vyema baada ya kupatiwa huduma kwa uangalizi wa karibu.
Zao kwa jumla kwa sasa hivi walivyofika na mpaka walipofika sasa hivi hapa zinaendelea vizuri, bado tuna uchunguzi kwa sababu kuna kiasi fulani cha damu kilikuwa kimepungua kwa wagonjwa wote wawili. Hali zao zinaendelea vizuri isipokuwa mmoja ambaye amepata kuvunjika katika sehemu mifupa ya upande wa kushoto, mifupa miwili mkono, yani juu ya kiwiko na chini ya kiwiko, na upande wa kushoto huo chini ya okay, juu ya mfupa wa paja na chini ya goti. Huu upande wa kulia kidogo mguu wake ule ambao ulikuwa umeshonwa hali yake sio nzuri sana, ndio bado tunafanyia utaratibu kutaka kumpeleka theater kwa ajili ya operation.
Daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa na upasuaji wa jumla wanaendelea kufanya taratibu za kuweza kuwafikisha katika vyumba vya upasuaji, na wako mmoja yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi au intensive care unit, kwa maana tu kwamba kutokana na hali yake anahitaji uangalizi wa karibu sana. Kwa hiyo yuko pale, na wa pili yuko katika step down tunaita au high dependent unit, katika room ambao pia uangalizi wake ni wa karibu, ili waweze kuwa monitored au kuangaliwa kwa karibu sana bila kulag behind kama ambavyo wangelazwa katika wodi za kawaida.
Ni Dr. Peter Mabula, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Sasa basi tupate utabiri wa hali ya hewa na Nuru Mbura.
Naam, habari, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, ambapo kwa usiku huu tunatarajia maeneo yote ya nchi kuwa na hali ya ukavu, huku hali ya bahari tunatarajia kuwa na mawimbi makubwa, kwani upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini kutokea kusini, na kwa pwani ya kusini upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kutokea kusini. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari katika maeneo haya, tunatarajia kuwa na upepo mkubwa, hivyo tunatarajia kuwa na mawimbi yanayozidi mita 2. Kwa hapo kesho, katika maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa maeneo machache ya visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na mkoa wa Tanga kuwa na hali ya mvua nyepesi, huku mkoa wa Dar es Salaam kutarajiwa kuwa na hali ya ukavu na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho, vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 26 katika mkoa wa Kilimanjaro, huku kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 15, huku maeneo ya ukanda wa ziwa kama nilivyosema hapo, katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Katika ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ukavu katika maeneo ya mkoa wa Mwanza pamoja na Shinyanga, huku maeneo ya Musoma tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua, lakini hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo Bukoba inatarajiwa kwa hapo kesho na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kigoma, lakini katika maeneo haya ya Rukwa kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 10, hivyo tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi katika maeneo haya. Katikati mwa nchi tunatarajia kuwa na vipindi virefu vya jua kwa hapo kesho, tunatarajia kuwa na hali ya mvua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 28 katika mkoa wa Dodoma, huku maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua kwa hapo kesho. Tunatarajia pia kuwa na hali ya ubaridi katika maeneo haya, ukiona kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 10, lakini katika maeneo ya Njombe kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 8 kwa hapo kesho. Maeneo ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho. Pia tunatarajia kuwa na upepo mkali, kwani upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa. Huu ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Usiku mwema.
Naam, Rais Dr. John Magufuli ametoa maagizo kwa Wizara ya Mali Asili na Utalii kuweka mikakati madhubuti ya kuongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara sehemu zenye vivutio. Esther Sumira anatufahamisha zaidi.
Rais Magufuli ameyasema hayo katika kijiji cha Mkolani, kata ya Bongela, wilaya Chato, mkoani Geita, kwenye uzinduzi wa hifadhi ya Burigi Chato, na kuongeza kuwa bado kunahitajika bidii zaidi katika kutangaza utalii kupitia vivutio vilivyoko nchini.
Hapa nchini sekta hii inatupatia 25% ya fedha za kigeni na hivyo kushika nafasi ya kwanza. Aidha, sekta hii inachangia 17% kwenye pato la taifa na kutoa ajira za moja kwa moja zipatazo 600,000 na zisizo za moja kwa moja milioni 2. Vile vile sekta hii ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta zingine ikiwemo biashara, usafiri, utamaduni na kadhalika. Hii yote ndugu zangu inadhihirisha umuhimu wa sekta ya utalii kwa maendeleo ya Watanzania.
Aidha, Rais ameridhia kuyapandisha hadhi mapori ya akiba matatu ya Burigi, Biharamulo na Kimisi na kuwa hifadhi ya Burigi Chato, na hivyo kuongeza idadi ya hifadhi kutoka hifadhi 16 hadi 19.
Wewe ni mhifadhi namba moja katika nchi yetu, na ndio maana umeridhia kupandisha hadhi mapori haya ya akiba kwenda kwenye hadhi ya juu zaidi ya uhifadhi na kupandisha hiyo idadi yetu ya mapori haya, na bado tunaendelea kufanya mazoezi ya tathmini katika maeneo mengine mbalimbali. Basi waone aibu na watambue kwamba wewe ni mhifadhi namba moja na hauna mzaha kwenye jambo hili.
Eneo la hifadhi ya Burigi Chato lina ukubwa wa kilomita za mraba 4702 na hivyo kuwa nafasi ya tatu kwa ukubwa wa hifadhi nchini, ikiongozwa na hifadhi ya Ruaha yenye kilomita za mraba 20,300 ikifuatiwa na hifadhi ya Serengeti yenye kilomita za mraba 14,763.
Hifadhi hizi zitachangia sana katika kupanua na kuongeza mtandao wa hifadhi za taifa nchini, sambamba na kuongeza wigo na manufaa ya utalii katika ukanda wa kaskazini magharibi mwa nchi yetu. Hii itachangia katika kuongeza idadi ya watalii, uwekezaji na mapato ya utalii nchini.
Wizara ya Maliasili na Utalii imemkabidhi zawadi Rais Magufuli taswira ya hayati baba wa taifa akiwa mhifadhi namba 1 nchini. Esther Sumira, Azam News.
Kwa leo hatuna la ziada, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari Azam News. Taarifa ya habari nyingine usikose kuwa nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Charles Hilary, alamsiki.
Salim Hando, Florence Ndibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye. Goodbye. Salim Hando, Florence Ndibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye. Goodbye. Hatukupenda iwe hivi, nyie kuwa mbali nasi, ona natoko machozi. Goodbye. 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 See you again.
Ningeliweza ningezuia isitokee huzuni pande zote, ni wapendao meondoka, meenda mbali, mmeondoka mapema na tena mmeondoka kishujaa, mlale mahali pema peponi, amina.
Oh, mmemaliza safari salama, Tutawakumbuka daima. Safari yetu ni moja, tutaonana, tutaonana.
Kazi yake Mola ina makosa, kwa wingi tuzidishe sala na toba, atupe mwisho mwema mwema.
Ila wewe kifo, kifo umetuweza kifo, kifo nalia nawe kifo, ungesubiri japo kidogo, umewachukua tena kwa mpigo, watoto wao bado wadogo, hawakusema hata bye bye.
Wanasema nobody lives forever. We all gonna die somehow, right? It doesn't matter if you're young, old, rich, or poor. Live your life like there's no tomorrow. Remember, be faithful, be humble. God loves you.